Na kama nilivyosema Jumapili iliyopita kwamba kwangu mimi kurekodi ni kitu ambacho ni cha muhimu sana, kwa sababu hata mimi wanasikiliza kile ambacho Mungu anakisema kwa ajili yetu, kwa sababu katika kile ambacho anakisema kina umuhimu mkubwa sana wa kujua ni wapi ambapo tunaelekea na anataka tufanyeje. Kwa hiyo sio kwa sababu ninazungumza hapa kinamaanisha labda hiki kitu hakinihusu. Yaani hiki ndio kinanihusu kweli kweli, kwa sababu Mungu kama anasema kupitia kinywa changu, maana kwamba mimi ndio wa kwanza kabisa kufanya nini? Kukizingatia. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo ilivyo kwamba mwalimu anapofundisha kile ambacho anakiachilia, maana ni kwamba lazima hata wale ambao wanafundishwa au wale ambao wanasikiliza kwake wakione kile kitu kwake, ndivyo ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo hata mimi huwa napata muda wa kusikiliza, kusikiliza na kusikiliza. Basi tulikuwa na somo Jumapili iliyopita, ilikuwa inazungumza kuhusiana na fahamu ukuu na mamlaka ya kifalme. Nikasema kwamba tupo katika zama ambazo ufalme wa Mungu unaishi na sisi, maana sisi ni sehemu ya ufalme wake. Kanisa ni sehemu ya ufalme wa Mungu katika ulimwengu huu. Kwa hiyo tunaposema kwamba sisi ni sehemu ya ufalme wa Mungu, lazima tujue ufalme wa Mungu ukoje. Tujue ufalme wa Mungu ukoje. Kwa sababu kama tunasema sisi ufalme tuko sehemu ya ufalme wa Mungu, alafu huo ufalme hatuwezi kuuelezea, itakuwa ni kitu cha ajabu kwamba mtu anakuambia wewe bwana, ufalme wa Mungu ni nini? Ah, sisi tuko katika ufalme wa Mungu. Ukamuuliza mtu ufalme wa Mungu ni nini, anashindwa kujibu. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana kujua ukuu na mamlaka ya kifalme, kwa sababu ukishajua ukuu na mamlaka ya kifalme ndio ambapo utajua sasa ufalme wa Mungu namna ambavyo unaenenda. Kwa hiyo tulianza hiyo somo wiki iliyopita, tukazungumza mambo kadhaa kadhaa kuhusiana na ukuu na mamlaka ya kifalme, sababu kila ufalme unaanzishwa na mfalme. Ili ufalme uwepo, cha kwanza anayeanza ni nani? Mfalme. Atatiwa mafuta mfalme. Alafu akishatiwa mafuta mfalme, atasema sasa huo ndio ufalme wangu. Kwa hiyo kila ufalme unatokana na nani? Na mfalme. Sehemu ambapo hapana mfalme, hapana ufalme. Kwa hiyo tunapozungumzia ukuu na mamlaka ya kifalme, tukishajua chanzo kinatusaidia sisi kujua ufalme wa Mungu ukoje. Tulizungumza mambo mengi, lakini leo nataka tuendelee mbele. Tutaona kuhusiana na neema ya mfalme, neema ya mfalme, neema ya mfalme. Yaani sisi tunasema tupo katika kipindi cha neema, si ndio? Lakini neema ambayo tunaiishi ni neema ya mfalme. Tuliona Jumapili iliyopita kwamba Mungu ni mfalme. Mungu ni mfalme na ametuokoa au ametufanya kuwa sehemu ya ufalme wake kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya neema yake. Ametupa neema ambayo imetufanya sisi kuwa ni sehemu ya ufalme wake. Ni sawasawa leo hii katika namna ya kawaida unaweza ukawa ni mwananchi wa nchi fulani kwa vigezo fulani. Kila nchi inakuwa na vigezo vyake ili kwamba uwe raia wake. Kwa mfano wewe ukitaka kuwa raia wa labda wa chukue nchi kama China au chukue nchi kama Uingereza, Marekani, nchi yoyote, ili uwe raia pale kuna taratibu na vigezo, si ndio? Na wakati mwingine taratibu hizi na vigezo zinakuwa ni ngumu sana, zinakuwa ni ngumu sana, wakati mwingine inakuwa ni ngumu sana. Lakini sasa katika namna ya kawaida au katika namna nyepesi kabisa, Mungu aliamua tu kwamba yeyote atakayeniamini mimi na neno langu ambalo nimeliachilia kupitia mjumbe wangu au kupitia mwanangu Yesu Kristo, atakayemwamini yule atakuwa ni sehemu ya ufalme. Kwa hiyo ni namna nyepesi sana ambayo katika namna ya kawaida watu wanaweza kupuuza kwamba yaani kuamini tu hakuna kitu ambacho alikuwa kufanya. Yaani mpaka mtu labda pengine aambiwe utoe masadaka, Sio ufanye hivi ufanye. Yaani watu vitu virahisi mara nyingi wanavipuuza. Vitu virahisi watu wanavipuuza. Kwa hiyo sisi ni sehemu ya ufalme wake kwa njia ya neema au kwa njia ya nyepesi kabisa, njia rahisi ya kustahilishwa, kwamba kuna vigezo vingi sana vya wewe kuwa sehemu ya ufalme huu, lakini mimi nakupa tu kigezo kimoja chepesi kabisa, muamini. Alafu kisha muamini, ninakupa neema au ninakustahilisha katika namna ambayo utakuwa ni sehemu ya ufalme wangu. Alafu sasa nikufundishe namna kwa nini ya kufanana na taifa langu, kwa sababu Mungu anatuokoa kwa neema, hatuhukumu, alafu tunakuwa sehemu yake kwa neema ili atutengeneze. Kwa hiyo tutaangalia neema ya mfalme, tutaangalia neema ya mfalme kwa kina kidogo, ili tuelewe kwamba sisi tumeokolewa kwa neema, sawa, tumekuwa ni sehemu ya ufalme wa Mungu kwa njia ya kustahilishwa, pasipokuwa na sifa, pasipo kustahili. Yaani leo hii unakuwa raia wa Marekani au katika nchi yote ambayo unaipenda, sio kwa sababu una sifa, ila kwa sababu nini? Kwa sababu tu umestahilishwa kwamba huyu hana vigezo, hana vigezo. Vigezo vya kuwa raia wa nchi yetu lazima uwe na hivi na hivi, aidha uwe na ujuzi, pengine uwe na shughuli maalum, kipato fulani, pengine uwe na mitazamo fulani, wengine mpaka uwe na dini fulani. Lakini hawaangalii hivyo vyote, wanaamua tu kwamba kwa sababu umeamini taifa letu, kwa sababu umeamini katika taifa letu, kwamba ukiwa katika taifa letu utakuwa bora, haya, kuwa taifa letu. Kwa hiyo tutaangalia sasa neema ya mfalme. Mungu ametuokoa au ametustahilisha kwa neema yake. Lakini neema ni nini? Kwa tuanze na neema. Tulisema neema ni kibali anachopewa mtu kwa kustahilishwa. Kwa kustahilishwa bure. Yaani hauna sifa, unastahilishwa, unapewa kibali ambacho hicho kibali kilikuwa kina vigezo, alafu umestahilishwa bure. Lakini umestahilishwa kwa sababu gani? Umestahilishwa kwa sababu yule aliyekustahilisha au aliyeamua kupata hiyo kibali amepata nini? Amepata, kuna amani ambayo ameipata. Umeona? Kuna amani ambayo ameipata, ambayo ile amani inatokana na njia nyingine. Kwa mfano, mtu anaweza ukatokea akakuangalia akapata amani, akasema huyu mtu hana vigezo vya labda kumpa hiki ambacho anakitaka, lakini anakuangalia tu, kuna amani ndani inapatikana. Kwa hiyo neema inakuja ndio bure, lakini kinachomsukuma kuna amani ambayo inamfanya huyo mtu akupe neema. Yaani haiwezekani tukawa tu amekupa neema hivi, lazima kuna amani ndani ya. Sasa sisi tumepokea neema, pamoja kuangalia huko nyuma kwamba kinachomfanya Mungu atupe neema ni nini? Kwa sababu ya kile alichofanya Yesu, kwa sababu ya kile ambacho amekifanya Yesu, kwamba Yesu alitoa uhai wake, alafu kwa kupigwa kwake, alafu kwa damu yake kunyunyizwa, kwamba anatuokoa kwa sababu ya kile alicho, kwa kile alicholipa mwanae. Kwa hiyo kile alichofanya Yesu kinampa amani Mungu ya kuendelea kutufanya watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu Kristo ndio amani yetu. Kwa hiyo kuna namna tuelewe kwamba amani ndani ya mtu pia inasababisha sisi tupate neema. Hata katika namna ya kawaida tu, maisha ya kawaida haya. Tuachane na neema ambayo tunaipokea kwa Mungu. Sababu neema tunaipokea kwa Mungu inatufanya tupokee uzima wa milele. Lakini kuna neema tu ya kawaida katika maisha ya kawaida. Mtu anaweza kukupa neema. Tunasoma katika kitabu tunasikia Yusufu alipata neema mbele za mfalme, si ndio? Alipata neema mbele. Kwa hiyo kuna namna fulani ambayo unaweza ukapata neema au ukapata upendeleo, ukapata kibali, sio kwa sababu unastahili mbele ya huyo mtu, ila kwa sababu tu huyo mtu ambaye amekupa hiyo neema, kuna namna amesikia amani ndani. Sasa hiyo amani inaweza kutokana na mambo mengi. Inawezekana labda wewe hapo kuna mtu anakufahamu, si ndio? Kuna mtu anakufahamu. Kwa hiyo Amekutaja, labda kuna mtu hapo atakuja. Kwa hiyo ukija hapo moja kwa moja utapata amani. Huyu kama ni fulani amemnanilia, anakuwa na amani naye. Inawezekana ni uwezo mwingine ulionao, labda kinachohitajika hapa ili upokee kibali ni kitu hiki, lakini huyu mtu anaweza kufanya hiki, anakuwa na amani tu. Kwa hiyo unapokea neema katika kile ambacho hauna nini, hauna qualification au hauna sifa. Inawezekana ni uwezo mwingine kama nilivyosema. Inawezekana pia ni historia. Mwingine anasema au watu wa fulani wa aina fulani wanaweza. Kwa hiyo anapata tu ile amani, anakupa nini? Unapata kibali au unapata neema mbele zake. Kwa hiyo katika maisha haya ya kawaida tunayoishi, kuna neema pia ambayo inaweza ikaachiliwa katika maisha yetu. Kuna neema ya Mungu kama mfalme, lakini kuna neema kawaida tuelewe. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Na mbele za Mungu au mbele za mfalme, tunaona kwamba tukimwangalia Mungu, watu wote waliokubalika mbele za Mungu toka mwanzo ni kwa sababu ya neema yake. Tukianzia kwa Nuhu. Nuhu wakati Mungu anaamia kuifutilia mbali dunia kwa sababu ya uovu, tunasoma hapo kwenye kitabu anasema Nuhu akapata neema machoni pa. Soma kwenye kitabu cha, anasema kwenye kitabu cha Mwanzo 6 kuanzia mstari wa 5, anasema Bwana akaona kuwa maombi ya mwanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi alilowaza moyoni mwake ni baya siku zote. Bwana akaghairi kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, maana naghairi kwamba nimewafanya. Asema lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Sema hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Neema. Yaani iko hivi kwamba katika zama zote tokea kipindi cha Agano la Kale, yaani Mungu alikuwa anawakubali watu kwa sababu ya neema. Kwa sababu hapa alianza alisema kwamba aliona, kwanza aligairi kwamba kama amemfanya mwanadamu. Kwa sababu aliangalia, inaonekana hakuona, ila akamwona huyu mmoja, inawezekana kilichomfanya amchukue Nuhu kwa sababu pia ya kuna neno ambalo alishazungumza tangu mwanzo, wakati pale Adam na Hawa wamekosea, kuna namna alisema kwamba kupitia uzao wa mwanamke huyu huyu ambaye nyoka alimdanganya mwanamke, alafu mwanamke akamshawishi Adamu. Alisema kupitia uzao wa mwanamke, maana kwamba tayari wale alikuwa anazungumza kuhusiana na Yesu. Uzao wa mwanamke ni nani? Uzao wa mwanamke ni Mariam. Sababu Yesu tunasema ni uzao wa, katika ulimwengu wa kawaida ni uzao wa mwanamke, kwamba hakukuwa na, akasema kupitia uzao wa mwanamke huyu huyu ambaye ni anasema atakuponda kichwa, atakuponda kichwa na utakuponda kisigino. Kwa hiyo kuponda kichwa maana kwamba Yesu alipokuja ni kwamba ni kitu ambacho kilishazungumzwa. Kwa hiyo alipata neema kwa sababu ya kile ambacho pia na hata taifa la Israeli, Abraham alipata neema, akaamua kutengwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kutengeneza taifa ambalo litamwachilia mwanae, ili kwa njia ya Yesu Kristo neema sasa hii iachilie ulimwengu wote. Kwa hiyo nimezungumza hivyo, sikuwa nimefikiri kukisema, lakini nataka kusema ni kwamba tangu mwanzo Mungu alimkubali mwanadamu kwa sababu ya neema. Yaani mbele za Mungu, kwa haki yetu, kwa matendo yetu au kwa ukamilifu wetu, kinachotufanya Mungu atukubali kwa sababu ya neema. Na tukisema sifa ya neema, sifa ya neema ni nini? Sifa ya neema namba moja, inabatilisha sheria na utaratibu uliopo kwa kitambo. Anasema mahali alipo au aketipo mwamuzi aliitoa.
Yaani inabatilisha sheria. Inaweza kuna taratibu fulani zimewekwa, kuna sheria fulani ipo, lakini neema inachokifanya inazibatilisha kitambo pale aliko nani, aliko yule anayeamua. Kwa mfano niseme hivi, unaweza ukaenda ukapata nafasi fulani kwenye ofisi kama kazi, sio kwa sababu ya kustahili, kwa sababu ya neema. Yaani kuna taratibu zipo ili upate ile nafasi, alafu zile taratibu ni kama zinabatilishwa ili nini? Wewe kwa sababu aliyeamua amepata amani na wewe, si ndio? Sasa ile neema itaendelea kudumu kwa kadri au kwa kipindi ambacho yule aliyeamua, aliyetoa maamuzi atakuwepo. Kwa hiyo neema kama imeachiliwa mahali pale, maana kwamba pale alipo ndipo ambapo ile neema yake itaendelea kudumu. Na tukisoma anasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Anasema neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Tito 2:11. Sasa imefunuliwa wapi? Neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa wapi? Tujue wanadamu wanakuwa wapi, si ndio? Wanadamu wanakuwa katika dunia, si ndio? Kwa hiyo neema ya Mungu imefunuliwa katika ulimwengu huu ambapo tunaishi wanadamu, si ndio? Sasa neema ya Mungu ni ya kitambo, yaani inapotokea kwamba mtu ametoka au ametoka katika ile mipaka ambayo inampa neema, maana neema yake inakuwa imefungwa. Kwa hiyo ni ya kitambo, ni ya kitambo. Yaani maadamu tunaishi neema yake ipo. Maadamu tunaishi neema yake ipo katika ulimwengu huu. Na mtu anapokufa hakuna tena neema, kwa sababu anakuwa katika nini? Katika hali ambayo sio hali ya wanadamu. Kwa hiyo kuna namna watu wanawaombea pengine wafu, wanawaombea wafu. Kwa hiyo neema ya Mungu kuwaokoa wanadamu imefunuliwa, imefunuliwa, kuwaokoa wanadamu wote imefunuliwa. Kwa hiyo sio kufikiri kwamba kuna namna tunaweza tukawaombea wafu wapate neema, Mungu awasamehe. Hiyo kitu hakipo. Na tukisoma kwenye kitabu cha Luka 16:27 anasema haya alikuwa anayazungumza Yesu. Kuna kitu alikuwa anakizungumza hapa kwa habari ya tajiri na Lazaro. Lazaro alikuwa ni maskini, tajiri alikuwa anatumia kwa anasa. Sasa walipokufa, mmoja akaenda mahali pema peponi, tunasema mahali pema peponi, na mwingine akaenda mahali pa mateso. Pale mahali pema peponi tunasema kifuani kwa Ibrahim. Alafu mahali pa mateso ndio wale ambao wanasubiria hukumu kwa sababu hawakuamini. Wanaenda kusubiria kwa ajili ya. Sasa tunaona Yesu akatoa mfano hapa, akasema kuna mazungumzo yalitokea kule kati ya yule ambaye alienda katika mahali pa mateso na yule alikuwa kule kwa, akasema ni kifuani kwa Ibrahim au mahali pema peponi. Akasema basi Baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu. Alikuwa anamwambia Ibrahimu amtume yule maskini. Anasema kwa kuwa ninao ndugu watano, ili uwashuhudie wasije pia wakafika mahali yao pa mateso. Anasema Ibrahimu akasema, wanao Musa manabii, wawasikilize wao. Kwa maana kwamba tunapoishi katika ulimwengu huu tuko na neema ya mfalme, kwa sababu neema ya mfalme imeachiliwa katika ulimwengu huu. Lakini pia kingine pia, hata kusoma kwenye kitabu cha Wakorintho 6:11, Wakorintho wa pili 6:1, anasema nasi tukitenda kazi pamoja naye twaishi. Anasema msipokee neema ya Mungu bure. Anasema kwa maana asema, wakati uliokubalika na kusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ni sasa. Siku ya wokovu ni sasa. Kwa hiyo tunakaa katika kipindi au katika majira au katika wakati ambapo tuna neema. Tuna neema ya Mungu. Na tuelewe kwamba neema hii ni ya kitambo. Hii neema imeachiliwa ni ya kitambo, kwa sababu itafika wakati Bwana wa mavuno atakuja kuvuna wale ambao nini wamepokea au wameamini neema yake, wameamini neema yake. Na kingine ambacho nataka niseme, neema tunaweza tukaipokea neema katika namna ya kawaida katika ulimwengu, au neema ya mfalme au neema ya mtu wote. Tunaweza tukaipokea kwa sababu ya alichokitenda mtu mwingine, kwa sababu ya alichokitenda mtu mwingine. Yaani wewe unaweza ukakubalika sehemu yoyote kwa sababu aidha baba yako kuna namna alifanya huko nyuma ikakumbukwa, yaani ndivyo ambavyo ilivyo. Au kuna rafiki yangu alifanya vizuri, kwa sababu wewe una urafiki na yule mtu, ikakumbuka kwamba huyu ni rafiki wa yule fulani, alifanya vizuri sana. Unapokea neema au unapokea kibali cha upendeleo bure. Ni namna ya kawaida. Kwa mfano, mtoto wa kiongozi fulani anapotaka kupata nafasi fulani, wakati mwingine anaweza akapata, sio kwa sababu ya sifa ya uongozi, ila katika uchaguzi na vitu vingine, ila kwa sababu wanaangalia babake alifanya vizuri, wanakupa tu, unapokea neema kwa sababu ya nini? Ya mtu yule. Kwa hiyo sasa sisi tukiangalia kwa Yesu, sisi pia tumepokea neema kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya alichokifanya Yesu. Mungu akituangalia kwamba sisi tumemkubali mwanae, sisi tuna mahusiano na mwanae, kwa hiyo tunapokea neema au tunapokea fursa ya kukubalika mbele zake kwa sababu ya nini? Tuna mahusiano na mwanae. Kwa hiyo neema pia inaweza kutokana na namna hiyo kwamba unajua na mtu fulani, yule mtu anamjua yule ambaye anatakiwa aamue kwa ajili yako, alafu kwa sababu yule mtu mwamuzi ana mahusiano na yule ambaye wewe unajua naye, unapokea tu kibali. Ndivyo ambavyo ilivyo. Na hata kwa Mungu ndivyo ilivyotokea kwamba tunapokea msamaha kwa sababu ya nini? Kwa sababu sisi tumemwamini Yesu. Lakini pia kwa mfano mwingine tuangalie tangu mwanzo. Tangu mwanzo pia kuna namna fulani ambapo Mungu alikuwa amekusudia, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa na shingo ngumu sana wakati anawatoa Misri. Alikuwa amefika wakati amekusudia kwamba awafutilie mbali, lakini kwa sababu ya mahusiano yake yeye na Musa, kwa sababu ya mahusiano yake yeye na Musa, Musa alipomsihi kwamba waache, naomba Mungu waache, aliwaombea msamaha, aliwasamehe sio kwa sababu wanastahili, ila kwa sababu ya mahusiano yake yeye na Musa. Nasema kwenye kitabu cha Kutoka 34:8, asema Mungu akafanya haraka, asema Musa baada ya Mungu kukasirika, asema Musa akafanya haraka akainamisha kichwa chake hata chini, akasujudu, akasema mbele zake Bwana, nakuomba uende kati yetu, maana ni watu wenye shingo ngumu, ukasamehe uovu wetu na dhambi yetu, ukatutwae tuwe urithi wako. Ndivyo ambavyo ilivyo kwamba wana wa Israeli walipokea neema ya Mungu ya Mungu kuendelea kuwa nao kwa sababu tu ya kile ambacho Musa aliendelea kuwabeba, aliendelea kuwabeba. Na hata Yesu mwenyewe anasema, tuliona Yohana 1:16 kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tumepokea neema juu ya neema. Katika utimilifu wa Yesu Kristo sisi tunapokea neema. Tunakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya utimilifu wa kwamba Baba alifanya vizuri katika uongozi. Mimi nikisimama kugombea pengine nafasi yoyote, anaangalia baba yake alifanya vizuri. Kwa hiyo kuna ile jina au ile sifa alifanya fulani, unakuta sasa kwa watu wanasema yaani Yesu auawe alafu usamehe wewe, how comes? Yaani haivi. Lakini kwenye logic ya kawaida kabisa kwamba unaweza kuwa na mahusiano na mtu fulani, alafu wewe kwa sababu ya yale mahusiano yako ukapata nafasi kwa neema. Na kitu kingine pia kuhusiana na neema, tunapokea neema katika maisha, au hata mfalme anapotupa neema, Mungu ametupa neema, Anasema neema inakuja kwa ajili ya fursa ya kumwandaa mtu katika kile alichokikosa. Kwamba nimepata neema au nimepokea kibali, japokuwa sikuwa ninastahili, nikapokea kibali kuwa nimepatishwa au nimekuwa ni sehemu ya kile ambacho sikustahili kuwa nacho. Sasa ile katika namna ya kawaida au katika mtu ambaye anaelewa maana ya neema, ni fursa ambayo inampa nafasi ya yeye sasa kukaa pale kuanza kujiadjust ili afanane na nini? Afanane sasa na zile qualification ambazo amezikosa. Kwa mfano leo hii umepata nafasi au umepata fursa yoyote, sio kwa sababu ulikuwa unastahili, umepata nafasi hiyo. Sasa umepewa ile fursa, kwa mtu ambaye anaelewa maana ya neema, kwamba ile fursa ambayo ameipata akikaa pale ni nafasi yake yeye sasa kuanza kujiendeleza. Kama umepata kazi hauna pengine vyeti au hauna nini, unaanza, inaweza kuwa unasoma part time ili upate zile qualification, kwa sababu sasa hivi kwa mfumo mpaka unapata cheti, bali kwamba hakuna wa kuondoa pale. Kwa sababu nini? Kwa sababu tayari una qualification. Kwa hiyo fursa ya neema inakuja ili nini? Ili upate ile extension au upate ule muda ambao utajiongeza, upate zile fursa, upate zile sifa ambazo zinahitajika. Hata kwenye neema ambayo tumepokea kwa Mungu, anasema hivi, anasema kwenye Tito 2:11 kuanzia mstari wa 11, anasema kwa maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kuukataa ubaya na tamaa za kidunia, ili tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu na sasa. Anasema tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Kwamba neema imefunuliwa, si ndio? Tumepokea neema kwa njia ya imani. Sasa ile neema imetupa sisi fursa ya sisi kufundishwa sasa kwamba ndani ya neema haiishi kwamba tumepatishwa, tunapewa nafasi, tunapewa fursa ili kuweza nini? Kupewa zile qualifications ambazo tumezimisi. Kwa tukiona tumepewa neema mahali popote au tumepewa kibali cha upendeleo popote, yaani lazima kwenye akili yetu tufikiri kwamba sasa hapa hii ni fursa ya sisi kuanza umepewa cheo, una pengine qualification ya hiyo nafasi, usikuwe ujiendeleze ndani kwa ndani. Ili nini? Ili sasa zile qualification uwe nazo. Kwa hiyo tumepokea neema, si kwamba tumepokea neema tuendelee kuishi tena na ile namna ya zamani. Kuna watu wanafanyaje kule? Sio kama wanatokea hapo. Isije ikawa kwamba tumepokea neema alafu hii neema ndio tunaenenda vile vile ambavyo tulivyokuwa. Kwamba neema hii tumeipokea, lakini ili tufundishwe sasa kukataa nini? Kukataa ubaya. Kwa sababu Mungu hawezi kukufundisha wakati uko huko mbali. Lazima umwamini kwamba yeye anaweza akawa karibu yako kwa sababu ya kile alichokifanya. Alafu kisha kwa karibu yake anapata nafasi ya kukufundisha. Kwa neema siku hizi inakuja hata katika namna ya kawaida. Tuelewe katika maisha, unapopokea neema popote, unapopokea neema mbele ya mfalme, mbele ya kiongozi wako, makazini, umepata, umestahilishwa japokuwa ustahili, uelewe kabisa kwamba ninatakiwa hii fursa sasa nijiongeze ili nini? Niwe na sifa sasa za kukaa hapa. Ndio maana Mungu ametuokoa, lakini bado anazidi nini? Kutufundisha na kutuonya, anatusafisha kwa kweli yake, anaachilia neno lake ili nini? Ili hata tunapofikia nini? Utimilifu wa kimo cha Kristo. Utimilifu wa kimo cha Kristo. Kwa hiyo tusije tukaburudika tu kwamba sisi tuko kwenye neema, tunafanya vile tunavyojisikia. Kwamba Mungu tuelewe, tumepewa fursa hii ili nini? Ili itusaidie kutengeneza au kutengenezwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kingine pia ambacho naweza nikakizungumza hapa Katika maisha ya kawaida kabisa, katika maisha ya kawaida kabisa, kwamba neema, tunapopokea neema au tunapopendelewa au tunapostahilishwa pasipo kustahili, tunapata tu kibali mbele za yule ambaye anatupa neema, japokuwa hatuna zile sifa kama nilivyosema, kwa sababu ya amani yake, sababu ya amani yake, pata amani tu kwamba huyu mtu naona hata anaweza tuelewe kwamba unapopokea neema, neema inakuja na responsibility, inakuja na kuna wajibu ambao unatakiwa uwe na, kwamba unapopokea neema lazima ujiulize, hivi kwa nini mimi? Unajua kuna namna fulani unaweza ukapendelewa, kwa mfano leo umepita barabarani hapo, mtu akwambia, njoo njoo njoo, chukua hii 200,000. Unaweza kusema mbili, kwa nini? Yaani lazima utaanza kujiuliza, huyu alinionaje? Hebu namna fulani utaanza kuuliza maswali kwamba kwa nini mimi? Hata hili swali mara nyingi huwa hatujiulizi kwamba kwa nini wewe umeokolewa? Kwa nini wewe Mungu amekupenda? Kwa nini wewe? Injili inahubiriwa kila siku, si ndio? Watu wanaikataa. Lakini wewe umejikuta tu upo. Sawa, kuna wengine tunasema kwamba sisi bana kwa sababu ya wazazi wetu, kwa sababu ya tumezaliwa kwenye Ukristo na sisi ni Wakristo kwa sababu ya wazazi wetu. Lakini kwa nini wewe? Kwa nini? Yaani lazima ujiulize kwamba unapata nafasi yote kwa upendeleo. Ni swali la kujiuliza kwamba kwa nini wewe? Kwa sababu kila neema ambayo inaachiliwa, kila neema ni kwa ajili ya kutimiliza kusudi la Mungu katika maisha yetu. Kila neema inayoachiliwa, kila sehemu ambayo unastahilishwa ni kwa ajili ya, kuna njia ambayo Mungu amekusudia. Kuna njia ya Mungu ambayo amekusudia katika maisha. Sasa katika hiyo njia ambayo tunapita, tuelewe kwamba kama kuna sehemu umepokea neema, yaani hauna sifa lakini umestahilishwa, yaani lazima ufikirie au uanze kufikiria kwamba lazima kutakuwa kuna sababu. Lazima kutakuwa kuna sababu. Na niseme ukweli, sababu ya kimungu siku zote sio kwa ajili yako binafsi. Yaani Mungu akifanya kitu chake hafanyi faida kwa ajili yako peke yako. Hata maono, kwa mfano mtu anasema mimi na maono, maono yangu ni maono yangu ni tajiri. Hayo sio maono, hayo ni matamanio yako tu. Kwa sababu maono siku zote yanakuja kwa ajili ya kusave humanity, kusave, kuhudumia wengine, kutatua matatizo. Kwa hiyo usije ukasema kwamba una maono, mimi niwe mpigaji mkubwa wa muziki. Hiyo ni ubinafsi wako. Unapiga muziki ili uwe nini? Muziki unaopiga ili iweje? Biashara unaifanya ili iweje? Kwamba ni mfanyabiashara mkubwa, hiyo inaweza kuwa tu ni mission. Lakini unaposema vision au maono ya kimungu ni kwa ajili ya wengine. Lazima maono yako yazungumze kile ambacho kitatatuliwa katika jamii. Kwa hiyo unapopokea neema, usiende kujifikiria kwamba tu ni mimi, kwamba kweli nimependelewa kweli pale ofisini, yaani mimi napendelewa kweli. Kumbe Mungu anawezekana amekupendelea pale ofisini kwa sababu kuna namna fulani anataka kusudi la Mungu litimilike kupitia wewe, litimilike kupitia wewe pale, kwa sababu haiwezekani yani upendelewe, yani haiwezekani kirahisi rahisi, yani lazima kuna sababu, na hiyo sababu haiwezi kawa ni kwa ajili yako binafsi, kwa ajili yako binafsi, kwa sababu Mungu anatupa neema yake kwa ajili ya vizazi, kwa ajili ya vizazi au kwa ajili ya wengine. Anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Nuru sio kwa ajili yake binafsi, ndio kwa ajili ya wengine. Kwa kazi ya Mungu siku zote anayoifanya kwako, anayoinvest kwako, ameweka vipawa, ameweka karama, ameweka huduma, ameweka kila anachokiweka kwako ni kwa ajili ya kuhudumia wengine. Kwa hiyo hata neema tunayoipokea, hiyo neema ni fursa kama nilivyosema, sisi kuweza kufanya nini? Kutengenezwa. Alafu tunapotengenezwa sasa, ili iwe nini? Kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo Tuelewe hata unapata fursa mahali, sio kwa sababu ya namna ambayo unastahili. Uelewe kwamba hebu jaribu kutafakari au kuangalia sasa, angalia majukumu yanayoambatana na kile ambacho umekipokea. Kwa sababu kuna namna fulani umepata fursa ambayo hukustahili, umeipata, alafu kuna majukumu yanaweza kaambatana, au kuna watu wanaweza wakatokea wana aidha wanahitaji au kuna namna fulani wanakutegemea, unaweza kuconnect dot, kumbe hiki kimefunga kwa sababu mimi mwenyewe binafsi ninaelewa kwamba kuna wakati ambapo nilikuwa nataka kufanya vitu fulani, unakuta kuna fursa fulani ambazo zinafunguka ambazo pengine haukuwa na qualification ya wewe kuwa pale, unakuta lakini kumbe kuna unaweza ukapata huku, lakini kumbe ni kwa sababu ya kile ambacho cha kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo ilivyo. Ukipata neema popote, haustahili, umepokea neema, anza kuangalia hivi nimepewa hii kwa ajili gani? Ni kitu cha muhimu mno. Usije ukasema kwamba sasa hapa ndio nakula maisha. Utaamini kula maisha. Kuna yule ambaye alisema sasa nilipata mazao mengi, nitajenga mabanda, ni maghala makubwa, akayavunja akayaweka, sasa nikae nile nipumzishe roho yangu. Kwenye Biblia kuna mfano alimsemaga Yesu kwamba alisema sasa nitakula jasho langu, yaani pata mazao mengi, akafikiri kwamba yale mazao ni kwa ajili yake. Kwa hiyo tuelewe kwamba neema inapokuja kuna namna ambayo inakuwa ni kwa ajili ya faida ya wengine. Tunaona nani? Esther. Esther alipata neema mbele za mfalme. Alipata neema mbele za mfalme. Lakini ile neema aliyoipata Esther mbele za mfalme, Mfalme Ahasuero, alipokea neema ya kuwa malkia kati ya mabinti wengi. Kwa sababu kwanza yeye alikuwa ni binti wa kigeni. Alikuwa ni binti wa taifa la kitumwa, kwamba Israeli iko utumwani. Mfalme kwa sababu ya kutoelewana na malkia alikuwa anaitwa Vashti, akaamua kunini kutafuta malkia mwingine. Alafu Esther ambaye alikuwa ana asili ya utumwa, kwa sababu walikuwa wameletwa katika ile nchi kama utumwani. Sasa ile nafasi ya Esther haikuwa ni kwa ajili yake, ilikuwa ni kwa ajili ya nyakati ambazo Israeli ilikuja kupitia, kwa sababu kuna mtu alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Amani, waraka wa amani. Amani kwa sababu ya ile nini, ile namna yake tu, namna yake kwamba alikuwa na madaraka, akawachukia wana wa Israeli kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya jinsi ya Mordekai alivyokuwa hamsujudii. Sababu kuna amri ya mfalme ilitoka kwamba baada ya Amani alipopewa nafasi kubwa sana katika ufalme wa Ahasuero, kwamba ilitakiwa sasa kila mtu aoneshe respect. Sasa Mordekai, kwa sababu Mordekai alikuwa ni Myahudi, alikuwa katika ile sehemu ya ufalme, hakuwa anamsujudia. Sasa akasema, huyu mbona anisujudii? Kwa hiyo akaenda kwa mfalme akamwambia, na mfalme, kuna taifa bwana la Wayahudi, wale hawatii kabisa sheria zako, hawatii kabisa. Akatia, akasema akatia chumvi. Akatia chumvi, always alizungumza kitu ambacho ni cha ukweli. Ukatoka waraka ule kwamba basi waangamize. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya neema aliyopokea, ilikuwa ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Tunaona kwamba kwa sababu ya ile nafasi, na kwa sababu pia ilikuwa kwenda mbele za mfalme, tunaona kwamba ilikuwa ni hauwezi kwenda mpaka uitwe. Yaani mfalme alikuwa akikaa katika uwanja, ilikuwa ni sheria kwamba ili uende kwa mfalme mpaka akuite. Sasa kwenda kinyume cha sheria nao pia ni riski, si ndio? Ilibidi wafanye nini? Waombe. Wakaomba. Alivyoomba, alipotokea pale nani? Esther, mfalme akamnyoshea fimbo, kwa sababu ilikuwa ni mawili. Ukitokea mbele za mfalme haujaitwa, kuna mawili. Kama atakunyoshea fimbo, bado ukawa umepokea neema, maana ndio hauangamizwi. Kwa hiyo walichokiomba ni nini? Alichokiomba Ili apate kibali mbele za mfalme. Apate kibali mbele za mfalme. Kwa hiyo kuna amani, amani ilikuwa ndani ya mfalme. Alipotokea yule Esther kinyume cha taratibu, akapokea amani ndani. Kwa hiyo akamnyoshea fimbo. Sababu neema kama nilivyosema siku zote inaambatana na amani. Lakini hiyo amani ilitokana na nini? Ilitokana na kwa sababu aliomba, sababu aliomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapopata neema mahali, jamani, usifikiri kwamba ni kwa ajili yako mwenyewe. Yaani haiwezekani, yani katika watu ambao wana qualification wewe huna, umepata ile nafasi alafu kwa ajili yako tu, haiwezekani. Haiwezekani. Sisi Mungu ametupa neema, ametupa neema, lakini si kwa ajili yetu peke yetu, ni kwa ajili yetu sawa, lakini kwa ajili ya wengine pia, kwa ajili ya wengine pia, katika familia zetu, katika familia zetu, kwa marafiki zetu. Je, wanamuona Mungu wakituona sisi? Wanamuona Mungu? Kwa sababu sisi tunapokuwa nuru kwa wengine au tunapo matendo yetu yanapoangaza, watu wanapoona matendo yetu mema wanavutika na sisi, wanavutika na sisi, alafu wanakuja kujua chanzo ni watu waone matendo yenu mema ili wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Tunaenda kuangalia kitu kimoja hapa kuhusiana na neema ya mfalme, tunamaliza sifa za neema ya mfalme, kwa sababu kuna neema ya wanadamu, kuna neema ambazo unaweza kutupa wanadamu kwa kawaida, lakini mtu anaitwa mfalme akimpa mtu kibali au akimstahilisha mtu, kuna tofauti kubwa sana na mtu wa kawaida. Kuna tofauti kubwa sana na mtu wa kawaida. Kwanza, neema ya mfalme haitanguliwi, haitanguliwi, kwa sababu mfalme siku zote yuko top, si ndio? Katika namna ya kawaida, katika uongozi, nchi ambayo inaendeshwa kifalme, mfalme akishasema imetoka hiyo. Lakini mtu anaweza akupa neema kwamba kwenye ofisi umepewa neema, akaja bosi wako mkubwa, bwana, hii hapa, hii sio sawa, hebu achana nayo mambo, toka, katoka, amebatilisha. Lakini neema ya mfalme nini? Haitanguliwi. Na kama alishawahi sema neno lake, sema neno lake, pengine aliweka masharti kwamba bwana, hapa alishasema kwa kinywa chake kwamba ili uje mbele zangu lazima iwe hivi, alafu ukaja katika namna ambayo pengine yani hauna hizo qualification, bado unapingana na neno lake, anaweza kufanya, anaweza kufanya akalipa, analipia au anakuwezesha kufanana na kile ambacho ulitakiwa uje. Kwa mfano, unaweza kwenda mbele za, unaweza kwenda kwenye karamu, si ndio? Kwenda kwenye karamu, hauna vazi la harusi, hauna vazi nini la harusi. Kwa mfano, mfalme anaweza akatengeneza namna kwamba uvalishe vazi la harusi, pige sopusopu. Tukimwangalia Yusufu, Yusufu alipoenda mbele za Farao hakwenda tu na ile namna ya utumwa ya kinini ya kigereza gereza. Kuna namna lazima aliandaliwa, alitengenezwa nini, akaenda mbele yao. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo mfalme, neema yake haitangulii kwa sababu ile ndio top. Kwa Mungu anapotupa, amesema ametupa neema, maana hakuna kuitungua. Yaani asije akatokea mtu akasema, yaani wewe unaamini kabisa umependelewa tu hivi, haiwezekani. Yaani umestahilishwa tu hivi hivi. Yaani na majanga yako yote haya kweli unataka kusema kwamba Mungu anakubali ulivyo. Sasa ni hiari yako kama ukiamua kukubali yale maneno, kwa sababu aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo ilivyo. Lakini neema yake haitanguliwi. Hata watu wahubiri tofauti vipi, haitanguliwi. Kwa sababu nini? Aliyesema ni mfalme. Asema kwenye Isaya 55:10, anasema kwa maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyesha ardhi na kuzalisha na kuchipua, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitarudi bure, bali itatimiza mapenzi yangu, nayo itafanikiwa katika mambo yale niliyoituma. Tumepokea neema, tumepokea msamaha kwa kumwamini Yesu aliyesema kila amwaminie mwana anao uzima wa milele. Ni Mungu mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia ya imani tunapokea neema yake. Na tukiendelea, anasema neema ya mfalme au mfalme huwa hana kigeugeu. Wafalme huwa hawana kigeugeu. Yaani kwanza mfalme akisema hata kama amekosea, italazimishwa kwamba yale makosa yasimamiwe. Yaani ndio namna ya mfalme. Kwani kwa mfano, tuchukue mfano katika namna ya kawaida. Wewe ushaona rais anaomba msamaha? Hamna kitu kama hicho. Akikosea yani itabidi iwe hivyo hivyo kwamba ishikiliwe, yani iende hivyo hivyo kwamba amepatia. Yaani itapigwa mapambio yani mpaka mtashangaa. Hata kama amekosea, akoseaji mfalme, mfalme akosei. Kwa hiyo sio kigeugeu, Mungu sio kigeugeu. Soma kwenye kitabu cha Malaki 3:6 anasema kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndio maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Kwamba Mungu ametoa neema kwa sababu nimeahirisha. Alishaahidi kwamba mtaokolewa, mtaokolewa kwa kuamini. Au toka mwanzo ana mkubali mwanadamu kwa sababu ya kumstahili. Yaani ndivyo ambavyo Mungu habadiliki badiliki. Habadiliki badiliki. Mungu habadiliki badiliki. Neema yake aliyoitoa katika kipindi hichi, katika wakati huu, ni mpaka pale ambapo nini atakapofika wakati wa mavuno. Ndivyo ambavyo ameshasema na ndivyo ambavyo ishatiwa muhuri. Bwana Yesu asifiwe. Na kingine, neema inatoka, neema ya mfalme ni kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya utukufu wake. Yaani anapotoa neema yake au anapomstahilisha mtu ni kwa ajili ya kutangaza sifa zake. Utukufu ni nini? Nikisema utukufu, utukufu ni zile sifa ambazo zinaonekana ambazo hazihitaji mapambio. Yaani ukiangalia mlima na ulimwengu jinsi ulivyo, yaani unafikiria hivi aliyeumba kweli atakuwa na uwezo kiasi gani? Yaani haihitaji kwamba aanze kuelezea kwamba unajua, yaani ile jinsi ilivyo, kitu kilivyo, sifa zake zinajitosheleza. Zile sifa zinazoonekana ni utukufu ambazo hazihitaji maelezo. Mtu akitokea hapo unasema huyu mtu hahitaji kusema kwamba unajua mimi ni msafi, jinsi alivyo nadhifu, jinsi alivyopendeza, unajua sasa huyu. Kwa hiyo ile namna zile sifa zinazoonekana ndio utukufu. Kwa Mungu anatupa neema yake kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya utukufu wake. Kwenye kitabu cha Waefeso 1:6 anasema na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika ule mpendo ambaye ni Yesu. Au Yohana 1:19 anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo neema inayoachiliwa ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya utukufu wake, kwamba tuseme kwa kweli Mungu ni wa ajabu. Yaani Mungu anatukubali japokuwa hatuna vigezo. Tayari hiyo inampa nini? Inampa utukufu. Inampa utukufu. Kwa neema tunayoipokea sio kwa ajili ya sisi kujidai. Unajua sisi ni neema bwana, sisi ni neema, tunaanza kujisifia sisi. Tunaanza kujisifia sisi. Lakini neema tumepokea ili tumshangae Mungu. Sasa kwa kuwa kwako kuna msamaha, ili sisi tufanye nini? Tukuheshimu. Alisema Daudi, ili sisi tukuheshimu. Kwamba tunapokea msamaha sio kwa sababu tufurahie kwamba tumepokea msamaha. Yaani kwa kadri ambao unajua iko hivi, umeenda kwenye ofisi, umepewa nafasi ya kazi, alafu unajua wewe hata vyeti huna au hauna vigezo. Yaani akikoa naam. Kwa sababu unaweza ukafukuzwa muda wote, si ndio? Yaani unapata ile neema, lakini kwa mtu ambaye mwenye vigezo atabidi basi, bwana mimi kwanza mimi na vitu vyangu basi naenda sehemu nyingine. Lakini kwa mtu ambaye hana vigezo, yaani yeye ni kawaida, anaweza kawa chawa, unaona chawa, Taka upate chawa sehemu, wewe mpe tu mtu ambaye unajua sasa huyu ni hana vigezo, mpe tu. Wewe utainua mpaka yasiyostahili. Yaani ukitaka namna ya kupata mtu ambaye pengine akupe taarifa asema ni Yaani akupe kile kinachotokea. Wewe mpe tu mtu ambaye hana vigezo mweke hapo. Yaani kile kinachopita sasa, leo bwana alipita hapo mtu fulani. Yaani utapewa taarifa zote. Kwa nini? Kwa sababu yaani ile neema ile anaona kwamba sije kaondoka muda wote. Kwa hiyo tunapokea neema ili tuwe wanyenyekevu zaidi. Sio tuvimbe. Yaani unapokea neema hapo bado unavimba kwamba mimi bwana ni wa thamani. Mimi bwana ni wa thamani. Usinibabaishe, mimi ni wa thamani. Badala ya kuwa mnyenyekevu unakuwa unavimba. Kwa hiyo neema jamani, tufundishe kwamba wakati tunapokea neema, wakati tunapokea wingi wa neema, tunatakiwa tushuke zaidi. Kwa sababu nini? Kwa sababu hatukuwa na vigezo, hatukuwa na vigezo vya kwenda mbele zake. Kwamba wewe umelipiwa lunch, umelipiwa sasa, umelipiwa bili, alafu bado unatuna. Umelipiwa bili alafu bado unatuna. Mungu ametuokoa kwa kumlipa mwanaye, si ndio? Amemlipa mwanaye Yesu Kristo kwa ajili yetu. Sasa tunatakiwa tuwe wanyenyekevu kwamba mimi nimelipiwa deni, nimelipiwa deni. Na jambo la mwisho, Mungu anategemea matunda. Mungu anategemea matunda ya neema yake. Mungu anategemea matunda ya neema yake. Kama amekuokoa kwa kulipa kile ambacho ulistahili kulipa. Ulistahili adhabu ya kifo, ulistahili kuhukumiwa, lakini Yesu Kristo akalipa, kwa maana kwamba akatoa damu yake ili damu yake inene kwa habari ya msamaha wa dhambi, patakatifu patakatifu, kwa sababu yeye ndiyo mwenye kutunini, mwenye kutuombea. Yeye ndiyo mwenye kutuombea. Damu yake inazungumza kwa habari ya msamaha, anatuombea kwa Baba yake, na tumeokolewa. Sasa ile neema ambayo tumeipokea, Mungu anategemea matunda kwetu. Ndio maana anasema kwamba neema inapokuja inatutakiwa ituwajibishe kwamba tuelewe kwamba tunapokea neema ili kwamba tuwe na wajibu sasa wa kujiadjust ili kukua kufanana na mfumo. Yaani wewe haukuwa unafanania na ofisi fulani, umetoka huko ambako uliko, umepewa nafasi ya pengine nafasi ambayo hukuwa unastahili. Huko pale ofisini hapo unaishi kama huko, utafukuzwa, si ndio? Katika namna ya kibinadamu ya kawaida, si ndio? Kwamba sema huyu mtu bado habadiliki, yaani amekuja hapa kwanza mtu mwenyewe hana uwezo, tunambeba tu hapa, lakini bado yuko vile vile tu, habadiliki. Kawaida wanakutimua katika namna ya kawaida, si ndio? Sasa sisi tumepokea neema yake, Mungu anatusafisha kwa neno lake ili nini? Tuwe watendakazi katika nyumba yake, ili tuwe watendakazi katika nyumba yake, kwamba ametoa msamaha, lakini anategemea kwetu sisi tuwe nuru kwa wengine, sisi tuwe nuru kwa wengine. Kwa neema tuliyopokea ina wajibu, ina wajibu. Kwenye familia zetu tuko, tuna ndugu zetu, dada zetu, wazazi wetu, marafiki zetu. Je, wanamuona Mungu kupitia sisi? Wanamuona Mungu kupitia sisi? Kwa sababu iko hivi kwamba inatakiwa watu wakituona wajue sasa huyu ni mtoto wa Mungu, huyu ni mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu ndio baba yetu na ndio identity yetu, si ndio? Kwa hiyo tunapopokea neema hii, tusione kwamba neema tuliyopokea mfalme inakuja bure. Hii neema tumeipokea bure, sawa, kwa maana ya kwamba kuna aliyelipa. Yaani bure huo sio kwamba kwa maana ya bure kwetu sisi, lakini sio kwamba bure bure bure. Kuna aliyelipa kwa ajili yetu. Ili nini? Sisi sasa tunapookolewa tuwe watendakazi. Tuwe watendakazi, tuwe mfano katika namna zote, katika namna ya mwenendo, katika namna ya matendo. Na ndio maana Roho Mtakatifu yuko kwa ajili ya kuweza kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Basi neno hili ambalo limekuja leo, neno hili ambalo limekuja leo Likatusaidie tuone kwamba tunawajibika kuendelea kuwa unyenyekevu zaidi, tusijivunie kuwa wa neema, bali tuendelee kumtukuza yeye aliyetupa neema, tuendelee kumshukuru yeye aliyetupa neema, tuendelee kujifunza kwake yeye aliyetupa neema, lakini tuendelee kuangaza. Bwana Yesu asifiwe. Inatupasa tujue kwamba neema hii ambayo tumeipokea, pale aliposema si ninyi ndio mlichagua mimi, bali mimi nimewachagua ninyi na kuwaweka kusudi mkazae matunda. Tuelewe kwamba matunda yetu yanatakiwa yaonekane, na matunda yetu yataonekana katika namna gani? Katika namna tunavyoishi. Katika namna tunavyoishi. Unafanya huduma kanisani, unafanya huduma kanisani, si ndio? Watu wanakuona kwa huyu ni mtumishi wa Mungu. Je, wanamuona huyo Yesu ambao unamtumikia? Wanamuona huyo Yesu ambao unamtumikia? Ni vizuri jamani tutafakari. Ni vizuri tutafakari. Ili nini? Tunaposema kwamba sisi Mungu ametuita, lazima tujitahidi. Unajua kuna vitu vingine vya kujitahidi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu vingine vya kujitahidi. Paulo anasema sio kwamba nimekwisha kufika, bali ninakaza mwendo. Ninakaza mwendo. Ni kitu cha muhimu. Kuna vitu vingine vya kujitahidi, kuomba. Tunasema tunafanya huduma, sawa? Tunaomba. Wewe unafanya ni huduma. Una nafasi yako ya kuomba kwa kile ambacho Mungu amekuita kufanya. Yaani hatuwezi kusema tunafanya huduma alafu hatumhitaji yeye. Kwa sababu unapoomba, maana kwamba unamhitaji yeye akusaidie. Sababu maombi yanatupa nini? Yanatupa nguvu. Ni kitu cha muhimu tuelewe hivyo. Kwa hiyo neema imetuokoa. Tumekuwa katika nyumba yake. Tumekuwa ni sehemu ya ufalme wake. Tuelewe tuna wajibu sasa wa kumtumaini yeye, kujifunza kwake, watu waone matendo yetu mema, wamtukuze yeye, lakini tunahitaji zaidi na zaidi kuendelea kujitahidi zaidi tuwezavyo, kwa kadri tuwezavyo, kwa sababu Mungu anatuwezesha. Anatuwezesha kwa nini? Anatusemesha. Tunapoomba anatuzidi kutupa nguvu ya kuweza kushinda. Una huduma, una kazi unafanya, una kitu cha Mungu ambacho kimewekwa ndani yako, lazima umtumaini Mungu kwa kuendelea kuomba kile ambacho Mungu amekuweka kwacho, ili kufanikisha sawa sawa na vile ambavyo nini Mungu anakusudia. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu, ninakushukuru kwa neno hili ambalo unasema na sisi. Asante Mtakatifu kwa sababu unatupenda. Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya neema yako. Neema yako ni ajabu mno. Si kwamba sisi tumekuchagua au kwamba tunastahili mbele zako, lakini Bwana umetustahilisha kwa neno lako. Maadamu tuko hai katika ulimwengu huu, maadamu tuko hai Bwana, umetupa neema yako.